Nami naliamkia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kanisa mbarikiwe. Kila mmoja mwamkie jirani yake. Haleluya. Tutajifunza somo la maombi. Haleluya. Fungua kitabu cha waraka kwa Waefeso, waraka kwa Efeso, Efeso. Leo tunaenda kufundishana ama kuhubiriana habari ya maombi. Efeso sura ya 6. Maombi ni mojawapo ya zile silaha za Mungu. Silaha za Mungu. Sema silaha za Mungu. Haleluya. Tutajifunza sura ya 6 katika waraka kwa Waefeso. Leo tunakwenda kujifunza katika somo la maombi. Ngoja nianze mstari wa 11, alafu tutakuja mpaka mstari wa 18. Au nianzie wa 10. Panasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unaona? Tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11 nasema vaeni silaha zote za Mungu. Ina maana ziko silaha za Mungu ambazo ndizo tunahitaji kuzivaa, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Ina maana ipo siku ya uovu. Sasa siku hiyo kama uovu au maovu yatakuwa mbele yako, unahitaji kuzichukua au kuzitoa hizo silaha za Mungu ili uweze kushindana na huo uovu. Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Sasa zinatajwa zile silaha, zinasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Maana hii ndiyo sifa ya askari. Askari huwa kwenye kiuno chake katika zile mavazi ya suruali ana mkanda. Sasa mkanda ule kwa kanisa unaitwa kweli. Haleluya. Kwa hiyo kama ni askari, lazima katika mavazi yako ya wokovu lazima uvae kweli. Lakini anasema na kuvaa diria haki kifuani, ile bullet proof ya kuzuia risasi. 15 nasema na kufungiwa miguu, ambayo hiyo ni viatu sasa, utayari tupatao kwa injili ya amani. Injili hiyo inahitaji ufungiwe miguu miguuni mwako. 16 inasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Ngao ile inayozuia, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
17 inasema ipokeeni chapeo ya wokovu, ile kofia inayokufunika, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa sisi upanga wetu unakuwa kinywani. 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu. Tuseme wote, na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Nitaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu na uliye Bwana na mfalme wa wafalme, asante kwa ajili ya asubuhi njema, siku ambayo Mungu umetukirimia. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ulivyotulinda katika usiku wa makesha yaliyopita, na hatimaye ukatufumbulia macho yetu, lakini pia Bwana ukatukumbusha ili akili zetu zikuweze kukutafakari, na hatimaye nasi tumekaribia mahali hapa. Tumekuja ili tuweze kusikia, tumekuja ili ya kwamba Bwana tukatimize ile kanuni ambayo Mungu uliotuamuru, tusiache kukusanyika. Kusanyikeni maadamu kila itwapo leo, tena tusiache kama desturi ya wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyoko hapa sasa, Baba tazama, ni kondoo wa malisho yako, naye yumo zizini ili aweze kupata malisho. Nami kama mchungaji uliyeniweka katika zizi hili, Bwana ukanijalie kwa uwezo wa nguvu za Roho wako Mtakatifu, nami nikaweze kulilisha kundi lako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Hebu tukae. Sasa leo tutazungumza hapa habari ya maombi, ambayo ni mojawapo ya zile silaha za Mungu. Maombi ni mojawapo ya silaha za Mungu, ni mojawapo ya silaha ambazo Biblia imesema zitwaeni. Kutwaa maana yake kuchukua. Haleluya! Unachukua wapi? Unachukua kwa Mungu, maana Mungu ndiyo mwenye hizo silaha. Sasa wewe kama askari unahitaji kuzichukua. Haleluya, haleluya! Maana askari yoyote, kwamba kuna mahali ambapo silaha zinahifadhiwa, kiko chumba cha silaha. Kwa hiyo anapofika eneo la kazi, basi anapojiandikisha anaenda katika chumba cha silaha na anachukua silaha inayohitajika kwa kazi kwa wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa Wakristo, kwa mtu aliyeamini, kwa mtu aliyemwamini Yesu, mcha Mungu, mchaji wa Bwana, mtaua, mtakatifu. Haleluya, haleluya! Kwamba ili tuweze kushindana na uovu, ili tuweze kuzipinga hila za Ibilisi, maana vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali ni katika falme. Ziko falme. Falme maana yake tawala. Ziko tawala za kiroho, ziko mamlaka za kiroho, yaani wenye amri, wenye nguvu, wenye utiisho katika ulimwengu wa roho. Ziko mamlaka kama unavyoona hapa duniani, ziko mamlaka, na ndivyo katika ulimwengu wa roho ziko mamlaka. Katika ulimwengu wa roho ziko falme. Iko falme inayotawala Tanzania. Ziko mamlaka za roho ziko hapa Tanzania. Kila nchi ina mamlaka za kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Efeso sura ya pili inasema Efeso sura ya 2:1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sikiliza mstari wa pili unasema, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Unaona kwamba yuko mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa roho huyu anapingana, anafanya vita na watakatifu, anafanya vita na Wakristo, anafanya vita na wale ambao wanaomcha Mungu, anafanya vita na wale wanaompinga, wale wanaozikataa kazi zake, wale waliokataa kutawaliwa na hiyo roho. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Waefeso anakuambia ipo siku ya uovu. Haleluya, haleluya. Ni kama vile ambavyo askari anavyochukua mafunzo, anavyoenda kufundishwa mbinu za kivita, mbinu za kutumia bunduki, mbinu ambazo hawezi akafundishwa hivi hivi, hawezi akagharimiwa, kwa sababu huyu anayemfundisha anajua ipo siku atapigana, ipo siku ataenda uwanja wa vita, ipo siku adui atajitokeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo na sisi ndivyo tulivyo, kwamba ipo siku adui atajitokeza, ipo siku utaingia vitani, ipo siku ya mapambano, ipo siku ya kushindana. Haleluya, haleluya. Sasa mimi leo nazungumzia hasa hii silaha ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba uwe na kweli, uwe mwenye haki, lakini uwe na Injili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na Injili. Tena Injili si ya fujo, ni Injili ya amani, sio Injili ya vituko, Injili inayoeleweka. Uwe na Injili ya kumwinjilisha mtu ambaye akaelewa kwamba kama wewe umeokoka, kama wewe ni Mkristo, upo kanisani, lazima uwe na Injili, lazima wafundishe wengine, lazima waambie wengine hiyo Injili, ambayo Injili hiyo iweze kuwaokoa. Maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sio wewe peke yako umeokoka, sio wewe umeokoka peke yako, na wewe upeleke wokovu kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Sio maneno tu ya mdomoni, mimi ninahubiria. Kuhubiria kwako watu waonekane wanawaleta kanisani. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Sio unapeleka maneno ambayo yanaanguka, maneno yanapotea, maneno hayazai. Uwe na injili inayozaa, uwe na injili inayomkomboa mtu, uwe na injili inayomgeuza mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawasawa na maombi. Uwe na maombi ambayo yanayokupa wewe ushindi. Uwe na maombi yanayomshinda adui. Uwe na maombi ambayo kwako sio unashindwa. Kama nilivyosema juzi, sio unaomba kwa jina la Yesu, unarudi nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nampata adui, kwa jina la Yesu namsogelea, kwa jina la Yesu namkaribia, kwa jina la Yesu uko ngangari. Sio Mkristo mwoga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa maana ya kwamba hujaokolewa bure, umeokolewa kuwa jeshi la Bwana, umeokolewa kuwa askari wa Bwana katika vita vyake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambia toeni silaha zote za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye hizo silaha, sio mwingine, ni Yesu Kristo. Maana Yesu anakuambia njoeni kwangu mkajifunze kwangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maombi, Mkristo kama huombi, Mkristo kama huna maombi, Mkristo kama hujui kuomba, tafuta kujua kuomba, tafuta kuomba, tafuta uwe na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mkristo kiwiliwili tu, lazima Mkristo uwe na kazi katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hutakuwa na maombi, maana yake kwenye uovu wewe hutaweza kushindana. Siku ya ubaya wewe huwezi ukashindana. Siku ambayo ya hatari wewe hutaweza kushindana. Hutajua namna ya kumtegemea Mungu wako, hutajua namna ya kumkimbilia Mungu wako, hutajua namna ya kumtumaini Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na lazima ujue maombi ni nini. Ni nini? Maombi yako kwenye sehemu tatu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikutajie sehemu tatu za maombi. Isaya 43. Fungua Isaya. Fungua Isaya 43. Isaya 43. Haleluya.
Amen.
Isaya 43. Fungua. Isaya 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako. Unaona? Kwa hiyo kwenye maombi ni kwamba unaingia kwa kumkumbusha Bwana, lakini unaingia kwa kuhojiana, kupeleka hoja. Haleluya.
Amen.
Yaani uwe na hoja. Kukumbusha maana yake kuna jambo ulimwambia Mungu, ulisema naye kabla, aidha mwaka jana au mwaka juzi au mwezi uliopita au wiki iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna sehemu ya kumkumbusha Mungu. Mungu anataka pia umkumbushe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema unikumbushe. Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Kuna mtu ulimpelekea hitaji lako, ulimweleza shida zako, halafu sasa imepita, hayakutekelezea, kwamba tuna kawaida kurudi tena, tuna kawaida kumkumbusha, tuna kawaida kumpigia simu, tuna kawaida kumwandikia barua, tuna kawaida kumfuata moja kwa moja. Ndugu, umesahau ombi langu lile? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini Mungu anasema unikumbushe? Wewe angalia dunia nzima ina maelfu mangapi ya watu? Watu wote wanamuomba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake ni kwamba anawahudumia wengi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawahudumia wengi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia usije ukasema mbona Mungu nimemwomba, umkumbushe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi yanakumkumbusha, maombi yanakuhojiana, maombi eleza mambo yako. Haleluya.
Amen.
Mambo yako ni nini? Mambo yako ni yepi? Unataka nini? Iwe nini? Akufanyie nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndiyo maombi. Eleza mambo yako, eleza wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Umkumbushe wewe mwenyewe, lakini uhojiane naye. Sasa mtu mwenye maombi atamkumbusha Bwana, mtu mwenye maombi atahojiana naye, atazipeleka hoja, ataeleza hoja zake. Biblia inasema panga maneno, Eleza maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani uwe na haja. Na ndio maana Biblia, maombi ni sehemu kubwa sana kwa wale ambao wanayemtumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, vyote tunavyovipata au tulivyo navyo duniani asili yake ni kwa Mungu. Kama watu wanaomba, mnapeleka maombi ya kazi, napeleka maombi ya nini, wanaiomba serikali, wanaomba kule, wanaomba mataifa ya matajiri, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu upo, kwamba tunahitajika kuomba. Haleluya. Haleluya. Kama huombi, maana yake huna shida. Kama huombi, huwezi kupewa. Yesu anasema aombaye atapewa. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mkristo, wewe mtu wa Mungu, lazima uwe na hiyo silaha, hiyo silaha ya maombi. Biblia inasema kwa sala zote, kwa sala zote. Ni kweli unaingia kama hapa, unakuja kusali sawa, lakini unaweza ukaingia kusali lakini wewe mwenyewe hujaomba. Haleluya. Unaweza kuingia kusali kila ibada, lakini wewe mwenyewe katika hizo ibada ulizoingia huna maombi, huna unachoomba, huna unachotoa haja yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia imesema kwa sala zote, si ndio? Na kufanyaje? Kwa sala zote na maombi, huku mkikesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu yaliyo ndani ya maombi, kumkumbusha Bwana, kuhojiana naye na eleza mambo yako. Maana yake ni hivi, maombi hakuna mtu anayekuelezea mambo yako. Maombi unaeleza wewe mambo yako. Maombi huandikiwi barua, huandikiwi message, huandikiwi namna ya wewe uombe. Maombi ni kutoa haja za moyo wako. Maombi ni kutoa nini kinachokusumbua. Maombi ni kutoa nini unachotaka wewe mwenyewe, unachotaka kwa Bwana. Ndio maana nakwambia eleza mambo yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona mtu unamweleza mambo yako? Mbona kama ni serikali, kama ni mamlaka zingine, mbona eleza mambo yako? Na wewe Mungu ndio mamlaka yako. Mungu wetu ndio serikali yako. Mungu wetu ndiye aliye na yote juu ya maisha yako. Eleza mambo yako.
Amen.
Mkristo kama huna maombi, sasa Ukristo gani? Haleluya.
Amen.
Kama vijana si waoni nyinyi kama mnaomba. Hamuombi. Mkikaa huko nyuma tena sasa hivi baadaye kidogo mtakuta hayo mabenchi hakuna mtu. Sasa kanisani mnakuja kufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu mtu wa aina hii hana maombi ndani. Na mtu wa maombi ana hofu ya Mungu. Mtu wa maombi ni mnyenyekevu. Mtu wa maombi anapenda kusikia neno. Mtu wa maombi hana fujo fujo, hana vurugu vurugu, hana kiburi, hana jeuri. Maana yake anaogopa akiweka kijeuri maombi yake yatajibiwa. Akifanya fujo fujo Mungu atamfungia masikio. Kwa hiyo mtu wa maombi anajilinda sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana askari anapopewa silaha ya kwenda kuitumia kama aidha ni kwenye lindo Katika operation yoyote, anapopewa silaha, risasi zake zinahesabiwa. Haleluya! Na anarudisha ripoti kama kuna risasi, kama ni 30, kama ni 20, kama ni 10, risasi mbili hazipo.
Amen.
Kwa hiyo lazima alete taarifa, amezitumia kwa namna gani, amezitumia. Taarifa yake lazima iandikwe pale. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ikiwezekana, kama katika kuitumia risasi hiyo, kama pana uwezekano wa kurudisha lile kombora lile, eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anarudisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Ukristo wa Mkristo ambaye hauna maombi ni Ukristo, yani kwanza ni Ukristo wa mashaka, ni Ukristo wa wasiwasi, lakini ni Ukristo usiokuwa na matumaini, ni Ukristo usiokuwa na nguvu, ni Ukristo ambao wakati wa matatizo, wakati wa majaribu, wakati wa shida, wakati wa adha, wakati wa hatari, hao ndio wanaorudiji nyuma, hao ndio wanaokataga tamaa, hao ndio wanaovunjikaga moyo, hao ndio wanasema Mungu hayupo. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo lazima tafuta kuwa mtu wa maombi. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na shetani mojawapo ya silaha ili uweze kumpinga ni pamoja na kuwa na maombi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angalia Biblia simekupangilia. Anakuambia kwanza, vaa kweli. Haleluya.
Amen.
Pili, jifunge nili kifuani. Haleluya.
Amen.
Tatu, uwe na utayari utupatao katika injili ya nini? Ya amani. Yaani unapotembea, utembee mtu na injili. Tembea mtu ambaye una ushuhuda katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ni vizuri kama ni miguu ya wao ya wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo sio unatembea tembea tu. Tembea na huku na wewe unahubiri mema, unahubiri neno, unahubiri injili. Sasa na wewe Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa askari gani asiyekuwa na faida? Kuna askari ambaye hana faida? Askari lazima uwe na faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu ambaye, sikiliza, kuna mambo mawili. Hii inategemea mwenyewe. Kwa sababu nitaka kusema hapa ni kwamba asilimia kubwa kama unajua kusoma au kama hujui kusoma, vitu viwili. Kama unajua kusoma, basi ni kwamba hivi mtu wa maombi anapata nguvu pale anaposoma neno pia. Haleluya.
Amen.
Lakini kama hujui kusoma, mtu wa maombi anaishi kwa imani, na chanzo cha imani ni kusikia. Kwamba hata kama hujui kusoma, lakini sasa wewe funguka katika hali ya kusikia. Mwambie Bwana, nipe masikio ya kusikia ninapofundishwa, ninapohubiriwa, neno lako likae, neno lako nilikamate, neno lako lisinipite. Kwa hiyo unamwomba Roho, kwa hiyo Roho sasa atakusaidia ndani yako kulitunza neno na atakusaidia ndani yako kukufundisha namna ya kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema Warumi 8 kwamba kazi ya Roho pia ni kutusaidia kuomba tusikoweza kutamka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu ambaye una nia, mtu ambaye una dhamira kweli, mtu ambaye una hamu ya Mungu, unapewa haja yako. Haleluya. Huwezi kama huna kiu ya maji utaomba maji. Haleluya.
Amen.
Mtu hupewa kulingana na nini? Na haja yake. Wewe haja yako ni nini? Je, huna haja?
Je, huna uhitaji? Hautakiwi kanisa yani kuishi kwa kuzurura, yani kuishi bila mpangilio, bila uelekeo. Lazima ujitambue, mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Uwe ni kijana kwamba umeokoka, uwe ni mzee kwamba umeokoka, uwe ni mama kwamba umeokoka, uwe ni mjamzito umeokoka, uwe unaugua, uwe unasoma, umeokoka. Thibitisha kama umesoma, kama unasoma, zirisha kwenye masomo yako, wewe umeokoka. Kama unafanya kazi, zirisha kwenye ajira yako. Kama unafanya biashara, zirisha kwenye biashara yako. Kila eneo zirisha, maana bila maombi hutakaa maeneo hayo, hutafanikiwa, hutafanikisha, maana kila maeneo yana vita, yana maadui. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kama unasali ni vizuri unasali huku unaomba. Kama unaomba ni vizuri kuomba na huku unakesha, na kama unakesha ni vizuri, lakini na huku unawaombea watakatifu, tena ukidumu kufanya hayo.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Yaani uwe unadumu kuyafanya hayo mambo ya Mungu, unadumu, sio unakuwa katika hali ya ulegevu. Maana askari muda wote. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Na ndio maana askari mahali alipolala, hata yeye nyumbani kwake, askari mtiifu, askari aliye makini, nenda usiku mahali alipolala askari, kapiga hodi, ni sauti moja tu. Haleluya, ni sauti moja tu.
Amen.
Askari anapolala hakoromi. Askari anayekoroma ni mlango wa adui. Haleluya.
Amen.
Askari kama unakoroma utafukuzwa kwenye kambi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unatakiwa askari hata wa kiroho, hata wa kiimani, hautakiwi unakoroma. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa unalala, unamwambia Bwana, ninalala lakini tazama nafsi yangu na ikabidhi kwako. Uwe macho kwa ajili yangu, uwe masikio kwa ajili yangu, uwe kinywa kwa ajili yangu, uwe miguu kwa ajili yangu, uwe mikono kwa ajili yangu, ili kwa maana kwamba unapolala mwili wako na viungo vyako vyote avitawale yeye. Mtu akipiga hodi, John, halo, wewe nani? Na bahati nzuri kwa mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuambia ukweli, kwa bahati nzuri kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ukiongea na mtu siku hii utaijua sauti yake.
Moja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mtu nikiongea naye siku hii, siku moja, siku na watu nimeenda kule Nairobi, nimesafiri kule, kuna watu nimeongea nao, wachungaji wa Liberia, wa Zimbabwe, wa Kenya yenyewe, wa Ethiopia, yani wote. Sasa hivi akinipigia simu namwambia wewe fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Hiyo ni rahisi hata katika ulimwengu wa roho, unapozisikia sauti uwe rahisi kuzipambanua. Hizi ni sauti ya nani? Inatoka kwa nani? Lazima uombe, mwambie Bwana, inapendeza unijulishe sauti yako. Haleluya. Unijulishe sauti ya adui, unijulishe sauti ya waniviziao, ya waniwindao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ujue sauti za wapendwa wenzako. Haleluya.
Amen.
Sasa kama uongee na wapendwa wenzio, kama hamui karibu na wapendwa wenzio, utaijuaje sauti ya mpendwa mwenzio? Lazima ujue sauti za wapendwa wenzako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shetani anaweza kuchukua sauti ya mmoja wapo akaileta kwako, alafu nawe ina maana mpendwa siku hizi ana tabia hii. Haleluya.
Amen.
Kumbe sivyo, amekugundua kwamba wewe kuna maeneo ya kiroho umefilisika.
Sasa kuletea sauti ili ya kugombanisha, ili ya kufitinisha.
Amina.
Lakini ukitambua hiyo sauti utagundua, lakini mbona yule mpendwa, mbona tabia yake naifahamu, mbona maisha yake, hapana, huyu sio. Hapa atakuwa kuna roho imetumia sauti hii, imetumia sura hii, imetumia ili mimi iweze kunigombanisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi una ufunguo pia. Haleluya.
Amen.
Kanisa lazima tuwe watu wa maombi. Na mtu wa maombi haogopi vita. Mtu wa maombi haogopi adui. Mtu wa maombi haogopi njaa. Mtu wa maombi haogopi adha yoyote. Mtu wa maombi haogopi mapigano. Maana yeye wakati huo ndio wakati wake wa kushindana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama huna maombi, kuna sehemu kubwa, kama huna maombi, na pia neno linakuwa ni rahisi sana kutokuwa na neno. Na kama huna maombi, kwamba imani yako pia itakuwa haina nguvu sana. Kwa sababu hata Biblia inasema naye akitaka kuomba aombe kwa imani, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama ni kwamba hauna maombi, maana yake hata nguvu ya imani itakuwa utakuwa hauna. Maana kuomba, huwezi kuomba kama huna uhakika. Na uhakika wa kuomba unatoka kwenye imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa imani ndio inakusogeza uombe. Haleluya. Sasa ile imani sasa inakusogeza kwenye maombi. Hata maombi yanakuambia sasa hapa neno la Mungu linasemaje. Kwa maombi pia lazima utembee kwenye maneno ya Mungu. Lazima ujifunze. Na ndio maana wanajeshi wanapokuwa katika uwanja wa vita, no, uwanja wa mafunzo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uwanja wa mafunzo. Tuko Tanzania hapa ndio tunaenda katika jeshi, tunaenda kujifunza kwa nini wanafundisha mpaka mbinu za silaha, mpaka mbinu za jeshi la Warusi. Kwa nini wanakufundisha hivi? Kwa nini wanakufundisha mbinu za jeshi la Waisraeli? Kwa nini wanakufundisha mbinu za jeshi la Wamarekani? Kwa nini wanakufundisha mbinu za jeshi la Wacuba? Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hivi, huyo utakayepigana naye wakati huo huwezi kujua, huenda pengine alijifunza Cuba, huwezi kujua alijifunza Marekani, huwezi kujua alijifunza Urusi. Kwa hiyo ni kwamba akija na mbinu za Kiurusi na wewe umeshazipata.
Amen.
Haleluya. Akija na mbinu za Cuba na wewe umeshazipata. Akija na mbinu za wapi na za Israeli na wewe umeshakupata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kama ni hapa Afrika, kwa hiyo unakuta yale majeshi pia yanafundishwa mbinu za jeshi la Tanzania. Maana miongoni mwa majeshi ya Afrika, Tanzania nayo ni sehemu ya jeshi nzuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama nataka kukubali kwamba hivi SWAPO Namibia walijifunza Tanzania. Afrika Kusini na kujikomboa Afrika Kusini walijifunza Tanzania. Majeshi yao. Msumbiji walijifunza Tanzania. Zimbabwe walijifunza Tanzania. Angola walijifunza Tanzania. Namibia walijifunza Tanzania. Wapi? Zambia. Wote walijifunza wapi? Tanzania. Ambayo ikawa inaitwa sio kwamba nchi ya ukombozi, maana yake ni jeshi la ukombozi. Haleluya.
Amen.
Kwani unaposema nchi la ukombozi, kwani wananchi watu waende kuzikomboa hizo nchi? Si majeshi yetu?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo na wewe uwe jeshi la ukombozi. Uwe jeshi la ukombozi. Uwe jeshi la ukombozi. Uwe jeshi la ukombozi. Mafundisho ya mtu haya, mafundisho ya mchungaji, mafundisho ya watumishi wa Mungu yalete faida kwako. Haleluya. Wengi wanufaike, wengi wakombolewe, wengi wafunguliwe, wengi wapate kujua fulani alinisaidia. Na mshukuru Mungu kwa sababu alimtumia fulani kunileta katika kanisa hili, kunileta katika imani hii, kunileta kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na huyo aliyekuleta Hakukuleta bure, kwa sababu iko nguvu ya Mungu. Mungu alimtumia mtumishi wake kwa ajili ya huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa iwe ni mtu, iwe hata iwe ni mnyororo, kwamba kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mchungaji, kuna mtume, kuna nani. Sikiliza, anayekomboa ni Bwana. Haleluya. Anayeponya ni Bwana. Haleluya. Ndio maana nasema Biblia inasema vaeni silaha za mchungaji, vaeni silaha za mtume, vaeni silaha za nabii. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya. Neno la nani? Neno la nani? Injili ya nani? Imani ya nani? Wokovu wa nani? Haki anayo nani? Haleluya. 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 Ndio maana jifungeni haki kifuani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikitika. Nasikitika kwa kweli. Nasikitika. Kuna watu hapa hawapendi maombi. Ndiyo. Mtu anayependa maombi haachi kukesha. Nyinyi hata kwenye makanisa hayo mengine, kwani watu wanao kesha kwenye mikesha ile ni wale wenyeji wa karibu pale pale?
Hapana.
Anayekesha ni nani? Si mwamini.
Amina.
Mwamini haikujalishi unakaa Chanika, unakaa Mbagala, unakaa wapi huko Kinondoni, unakaa wapi iwe ni Kibaha, unakaa eneo lolote, kama ni mwamini lazima utimize kanuni za sheria za Mungu wako.
Amen.
Sasa kama wewe utaabudu, kama wewe utasema mimi ni mbali, sasa kwa nini umwamini Yesu? Kwa nini umwamini Yesu? Maandiko yanasema Mungu ni wa mbali. Mungu ni Mungu wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Umbali unao wewe, lakini Mungu hana nini? Hana umbali.
Amen.
Umbali ni moyoni mwako, ni kiwango gani ulicho nacho kimahusiano kati ya wewe na Mungu.
Amina.
Mtu aliye na mahusiano mazuri na Mungu hakuna umbali. Ndio maana unakuta kuna watu wanatoka Mbagala wanasali Mbezi, kuna watu wanatoka Mbezi wanakuja kusali Kinyerezi, kuna watu wanatoka wapi wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema katika Matendo 2:39, kwa kuwa ahadi hii ilikuwa ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walioko mbali na kwa wote ambao Bwana Mungu wetu na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
Kwa hiyo kwa Mungu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama amekuita wewe unakaa mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesemaje? Macho yako yaelekee wapi? Amesema macho yako yaelekee wapi? Yaelekee mahali pale ambapo nimeikalisha jina la Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ibada haina ushirika na ibada zingine.
Amen.
Imani haina ushirika na imani nyingine.
Amina.
Kila imani inajishughulisha imani ya Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa huwezi kujipandikiza kwenye imani ya wengine hali wewe sio imani yako. Ukienda pale huwezi kumwabudu Mungu. Ukienda pale unakuwa mgeni. Ukienda pale unakushangaa shangaa. Hakuna utakachokipata pale. Kwa sababu ibada yako lazima uwe na ibada ya imani yako. Haleluya. Kama unakaa Chanika, unakaa wapi Kinondoni, unakaa wapi Kurasini, unakaa wapi Chang'ombe, unakaa wapi huko. Sasa unaangalia, ndiyo nyumba za ibada ziko nyingi. Je, imani yangu ina ibada hizo? Je, ibada hizo ni ibada za imani yangu? Ndio maana kila watu hutafuta misingi ya ibada yao.
Amina.
Haleluya. Na msingi wa ibada chanzo chake ni neno, mafundisho. Mafundisho ndio yanazaa ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote walioamini walikaa mahali wakinia, wakinena katika roho, kwa imani, kwa jina, kwa ubatizo, mwili, roho, tumaini, Mungu.
pamoja, pamoja, moja,
Unaona?
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi. Hakuna muda unaokuonyesha wewe kwamba utajua maombi muda fulani, kwamba mimi kwa sababu nimeokoka tu juzi sijui kuomba. Dhamira yako inakushuhudiaje? Una shauku? Una shauku? Una kiu? Una kiu? Una kiu? Aliye na kiu ndiye hunywa maji. Kwani nani atakayejua una kiu? Hivi mtu anaweza kuletea maji, ndugu, kunywa maji haya, naona una kiu, nani? Eh? Haleluya. Hata pale msalabani kwenyewe Yesu alisema naona kiu, si ndio? Ndio maana wakamletea ile siki kwa pumzi yake. Wewe ndio unaona kiu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja aweke kiu. Heri wenye njaa na kiu. Heri wenye njaa na kiu. Narudia, heri wenye njaa na kiu, maana hao watafanyaje? Unaona? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Maana yake ni kwamba hivi wao ni kuonyesha wana kiu, wao ni kuonyesha kuwa wana njaa, lakini kipo chakula ambacho wakiwa na njaa wataenda kula, wakiwa na kiu wataenda kunywa.
Amina. Amen.
Ndio maana Yesu anasema na aliye na kiu na aje kwangu anywe. Haleluya. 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 Yule mwanamke akamwambia, kama Bwana una maji yaliyo hai, ambayo maji hayo nitapata uzima, nipe maji hayo. Akamwambia kamlete mmeo. Alijua yule mwanamke ana kiu ya wanaume. Haleluya. Wewe kiu yako iko wapi? Wewe kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Sasa kiu yako inategemea ndani yako. Kiu yako ni ya nini? Kama ni ya kimungu, kiu yako itatafuta kunywesha mambo ya Mungu. Kama una njaa ya kimungu, njaa yako itatafuta chakula cha kimungu cha kukushibisha wewe. Kama una kiu ya kidunia, kwa maana ya kwamba itakutafuta mambo ya kidunia kukunywesha wewe. Kama una njaa ya kidunia, itakupeleka kwenye mambo ya kidunia ili ushibe wewe.
Amen.
Lakini mambo ya dunia hayashibishi, mambo ya dunia hayakati kiu.
Amen. Amen.
Haleluya. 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 Unataka kukata kiu? Unataka kukata kiu?
Amen.
Ni kuyaleta mambo ya Mungu. Unataka kuwa mwombaji?
Amina.
Eh?
Amen.
Unataka kujua kuomba?
Amen.
Unataka kujua neno?
Amen.
Haleluya. Hakuna atakaye kujulisha neno. Unataka kujua neno? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Onyesha haja yako.
Amina.
Kama una haja ya kujua utajua. Haleluya. Je, unasikia? Je, unayasikia? Unayaelewa? Na kama unaelewa, je, unayafanyia kazi?
Amina. Amen.
Je, una hamu nayo? Je, unataka kujifunza zaidi? Kwa hiyo kadri unavyoweka bidii, ile juhudi, haleluya, ndivyo utakavyoelewa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Maombi ni kueleza mambo yako.
Amen.
Ni kueleza mambo yako. Mwambie jirani yako, ni kueleza mambo yako.
Ni kueleza mambo yako.
Ukiamua, ukipenda, ukitaka, ukidhamiria, kile unachokitaka kitakuwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nakutajia maandiko kwa watu ambao walioishi katika maombi, waliotumania maombi. Tunaimba, kuna nyimbo wanaimba, Paulo na Sila waliomba, si ndio?
Amina.
Eh? Si mnaimba?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si tunaimba?
Amina.
Kwa nini waliomba?
Walikuwa wamefungwa.
Waliamini.
Amina.
Pale gerezani kifungo kilichofungwa, bila kumwomba Mungu hatutatoka.
Amen.
Kwa hiyo maombi lazima yatoke ndani ya mtu mwenye imani.
Amen.
Ndio maana nimesema na akiomba aombe pasipokuwa na shaka. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Haleluya.
Amen.
Waliomba Paulo na Sila gerezani. Lile gereza lilikuwa ni gereza la mamlaka ya serikali ya wakati huo. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana pako mahali panaweza pakawa umeshikwa, umekamatwa, umenaswa, mazingira ambayo haiwezekani. Hapo ni mmoja tu wa kumtegemea. Anaweza kufanya njia, anaweza kuweka mlango, anaweza wasioyategemea hawa waliokushikilia, hawa waliokung'ang'ania.
Amen.
Haleluya. Na ndiyo maana katika Yeremia sura ya 50 inasema 33 na 34 inaambia kwamba aliyemshikilia Israeli na Yuda amemshika sana na hataki kumwachia, yani amemng'ang'ania, hataki kumwachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini 34 inasema mkombozi wao ni hodari, aweze kuwatetea kwa bidii. Haya, mkombozi wako atakutetea. Paulo na Sila angewatetea kama singeomba? Eh? Haleluya.
Amen.
Kama singeomba.
Singetetea.
Na ndio maana Yakobo yule alipokamatwa, ile Matendo 12, alipokamatwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliuawa. Aliuawa. Kwa nini aliuawa? Kanisa halikuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa halikuomba. Bali ni kwamba hivi Mungu anataka tuombe. Haleluya.
Amen.
Aombaye hupewa.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo alipouawa, waliposikia kanisa kwamba sasa amekamatwa na Petro, naye sasa wamemfunga ili ikipita Pasaka auawe, wasije wakamua wakati wa Pasaka, kukawa na ghasia kwenye mji. Haleluya. Kanisa likasema aha, na Petro tena mnataka kumua? Kanisa likasema haiwezekani, hamwezi kumua. Wakaingia kwenye maombi. Haleluya. Kanisa likaingia kuomba. Lilipoingia kuomba, Bwana akamtuma malaika kaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usipoomba huwezi kuona muujiza. Usipoomba huwezi kuona ufunguo. Usipoomba kifungo kitakukalia. Usipoomba utabaki kwa hivyo hivyo. Usipoomba hautajua kuomba. Usipotaka kuomba utabaki kwa maneno mengi ya mdomoni. Lakini shetani anajua hayana kitu, ni silaha bomu. Silaha haina kitu hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Paulo na Sila walifungwa ndio, lakini walijijua sisi ni watu wa maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Mungu wetu amesema ombeni. Wakashauriana gerezani pale. Sasa Sila wanasemaje? Unajua hapa tukifungwa. Hapa tutatoka. Haleluya.
Amen.
Sasa hamna kuona aibu. Hamna kuona aibu. Wakawasha moto. Gereza, watu wakawaona kama wenda wazimu. Wakawaona kama vichaa. Wakaona kwamba ni watu, unajua wakati mwingine mtu aliyeokoka wakuone kama umerukwa na akili kwa ajili ya Bwana. Lakini ndio wakawa ukombozi wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yako hayaendi bure. Lakini mkumbushe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome hiyo. Tusome Matendo 16.
Amina.
Matendo 16. Mimi nakusomea mistari miwili tu, 25 na 26. Baada ya kufungwa Wakatiwa gerezani. Angalia mstari, tusome ngoja 23 upande juu, mtu wa Mungu uliopo uelewe. 23 nasema, na walipokwisha kuwapiga, tunajua maaskari kukamata na kukamata hivi lazima ulambe mboko.
Amina.
Yaani ukipita kwenye mikono ya askari, ndio maana nakwambia unauliza makofi polisi. Yaani polisi huyo hata ni mwema ukikama lazima ulambe makofi.
Amina.
Watakuja kujua baadaye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Unaona? Yaani awalinde sana, wasifanye mzaha. 24. Na ni kweli adui akikupata, amen, atakung'ang'ania kweli kweli. Kwa hiyo lazima na wewe na mbinu mbadala. Haleluya.
Amen.
Naye akisha kupata amri hii, yani yule askari akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale, kwa mkatale. Ilikuwa ni hivi, huo mkatale uko hivi. Haleluya.
Amen.
Kuna pande la ubao au chuma. Ule ubao wametoboa. Sasa wewe unaingiza nini? Miguu pale kwenye ule ubao. Alafu ile pingu sasa wanakufunga kwenye miguu na nini? Na ule ubao. Halafu ule mnyororo tena unakuja huku shingoni. Pia kuna ubao unaingiza shingo hii. Haleluya. Halafu mikono yako inafungwa kwa nyuma. Kwa hiyo huwezi kukimbia. Ndio mkatale huu. Sasa kwa sheria za Tanzania au za Umoja wa Mataifa kwa sasa kwamba wamekataa hiyo, ni mbaya, inawaua sana watu. Ndio maana wanafunga tu zile pingu. Lakini ukiwa mkorofi zaidi wanakufunga pingu mbili, pingu ya mkononi na pingu ya wapi? Ya mguuni. Kwa hiyo unatembea hivi. Wale wahaini, wale majambazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hao na wenyewe waliwaona kama wahaini kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili kinyume cha dini zilizozoeleka. Kwani hata leo ukihubiri Injili sahihi ya kufunua uovu, uongo, kuifunua imani, dini nyingi zitajua kama wewe unazishambulia. Na sehemu kubwa ya dini hizo zina urafiki na serikali, watakukamata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana leo hatuna injili ya kina Paulo, tuna injili za kisiasa siasa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu zile dini za kisiasa ndio zimegeuka kwamba zenyewe ndio zinatangaza injili ya kweli, na zile zenye imani ya kweli zinaonekana kama ni waongo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukifundishwa ukweli, ukaujua, ukauelewa, utaupigania mpaka mauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa walipoingiwa ndani wale Paulo na Sila, haijalishi umefungwa, haijalishi umefungwa, haijalishi umezingirwa, haijalishi unaumwa mahututi, haijalishi umeambiwa ugonjwa hutapona, lakini mtu wa maombi anakataa hiyo, anakataa hiyo.
Amina.
Hezekia alikataa, pamoja na kwamba sio watu waliomwambia hutapona, bali ni Mungu mwenyewe alimwambia Hezekia hutapona, lakini Hezekia alijua kwamba haiwezekani, sitakufa.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Bwana akaingia kwenye maombi, akamwambia Bwana, ndiyo nimefanya hili kosa, ndiyo natubu. Wewe umesema ukitubu na samehe, ni anatubu sasa.
Haleluya. Mwambie sasa natubu. Natubu kweli kosa nimefanya. Lakini Bwana usiangalie kosa hilo. Kumbuka mema niliyoyatenda. Kumbuka mazuri niliyoyatenda. Kumbuka hiki na kile. Sikiliza ngoja nikwambie, kama una watu umewaleta kanisani, siku hiyo ndio unamwambia Bwana, kumbuka fulani nilimleta mimi kanisani. Kumbuka fulani nilimleta mimi kanisani. Kumbuka yule mchungaji ndio mimi nilimshuhudia. Kumbuka yule mama mchungaji, kumbuka yule mpiga vyombo, kumbuka yule, kumbuka yule. Na Biblia inasema mtu ambaye kama anamleta mtu aliyepotelea mbali kwenye dhambi akamleta katika neema ya Mungu, hata na yeye dhambi zake zitasamehewa. Ndiyo neno aliyosema Hezekia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuogopa, hakuhaha, hakukimbia kimbia, hakutangatanga, hakusema kanileteni wapunga pepo, kanileteni waganga waniague kwa siri.
Amen.
Si kwani mganga ataweza kama Mungu alisema utapona? Mganga ataweza? Ataweza? Hezekia aligeuza hasira ya Bwana.
Amina.
Unaweza kugeuza hasira ya Bwana.
Amen.
Unaweza kugeuza ukali wake, lakini ukinyenyekea.
Amina.
Na huwezi kugeuza bila maombi.
Amen. Amina.
Sasa ukabaki tu kimya, atasikia? Haleluya.
Amina.
Hezekia, Biblia inasema aliomba, alilia, alilia sana.
Mungu. Amina.
Alilia, alilia sana. Alilia. Wakati mwingine, sikiliza, fika wakati mwingine unaomba hata watu washangae, huyu mtu analia nini? Analiaje? Hichi kilio ni cha nini?
Amina.
Sikiliza nikwambie, kama unaugua moyoni, kama unaugua ndani, kama umekabidhi sawasawa nafsi yako kwa Bwana, sikiliza, yule mtu wa ndani ataugua, ataingia kwenye uchungu, kwenye machozi.
Amen.
Ndivyo Mungu atakavyoona machozi yako, atakavyoona kilio chako, kama cha mwehu, kama cha mtu ambaye ni mwenda wazimu kwa ajili ya jambo la Mungu.
Hallelujah.
Mungu ataleta neema yake. Mungu atasema hapana, haifai. Ndio maana hata kama umefanya jambo baya kabisa, hata kwa kibinadamu, ukionyesha roho ya kunyenyekea, hata kama uliua, ulionyesha kwa roho ya kunyenyekea kwamba ukisema ukweli, kwamba ukaeleza halisi kwamba kweli ni maisha yangu, sijawahi kuua mtu, sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kufanya kile na kile, lakini hata hili wakuu mlioko mbele yangu sikutarajia kama ningeweza kuua.
Amina. Amen. Amina.
Ninaombeni mnisamehe, ninaombeni mnisamehe, ninaombeni mnisamehe. Watu wataulizana, watatafuta rekodi yako. Je, kwenye maisha ya huyu mtu, je ni mkorofi? Je ni mgomvi?
Amina.
Je ana nini?
Amina.
Wanakuta taarifa zako kwenye magereza yote, taarifa zako kwenye polisi, taarifa zako kwenye serikali za vijiji, hakuna. Na wanaleta taarifa nzuri, wanasema kweli mtu hakudhamiri. Haleluya.
Amen.
Watakuweka ndani kwa muda mfupi kwa usalama wa watu, watakutoa.
Amina. Amina.
Kuna zile haki zinaitwa haki za binadamu, wataingilia kati, watakutoa, utatoka.
Amen.
Sasa sisi hatuna haki za binadamu. Haki za binadamu wetu ni Yesu Kristo. Haleluya! Huyo ndiye wa kumuomba, huyo ndiye wa kumlilia, huyo ndiye atajua. Ndio maana Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kwa hiyo unapoomba, hata vifungo vinapokuja, hata magonjwa yanapokuja, lakini yakukute wewe ni mwenye haki. Vifungo vije vikukute mwenye haki, njaa ikute ikukute mwenye haki, korona ikuje ikukute mwenye haki. Kwa ukiwa mwenye haki, Bwana anasema maombi ya mwenye haki na yeye yafaa sana, akiomba kwa bidii.
Na kwa imani.
Sio kuomba tu, pia uwe mwenye haki. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Hezekia alifanya kosa, kosa ambalo hakulitubia. Wakati mwingine ndivyo tulivyo leo, tunafanya makosa hatuyatubu, tunatembea nayo. Hata hayo makosa ndio yanamkaribisha shetani kukuletea vifungo vingine.
Amina. Amen.
Roho huambukiza roho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima ukumbuke Kama kuna jambo limkosea Mungu, haikuwa sahihi kwako, tubu, badilika, acha, usilirudie. Alifanya nini Hezekia? Aliruhusu mpagani, mfalme wa Ashuru alimwogopa, akamwingiza katika vyumba vya Mungu patakatifu pa patakatifu. Na Mungu alisema mtu asiyetahiriwa, haleluya, asikanyage patakatifu pake.
Amen.
Ndio maana hekalu lile lilikuwa lina sehemu tatu: ukumbi wa nje, na ukumbi wa ndani ulikuwa unaitwa patakatifu, na ukumbi wa ndani zaidi unaitwa patakatifu patakatifu. Kwa watu wasioamini wanakaa ukumbi wa nje, holi ya nje kule. Wale walio tohara ambao ni Israeli, wale wa Israeli walikuwa wanaingia hapa kwenye ukumbi wa ndani patakatifu. Ndio walikuwa wanakaa pale, makuhani wale Walawi ndio walikuwa wako pale. Lakini patakatifu pa patakatifu kule ndani kulikuwepo na kiti, kulikuwepo na sanduku la agano ambalo ndani yake mlikuwepo mna mana, kile chakula ambacho Mungu aliwapa Waisraeli kule jangwani, na mlikuwepo na ile Torati, zile amri mbili za Mungu zilikuwa mle ndani ya sanduku. Pia mlikuwepo na fimbo ya Haruni ilikuwa mle ndani, ambayo ile fimbo inasimamia agano la Mungu kwa kumchagua Haruni kuwa kuhani, ili watu wengine wasio, kwa nini amekuwa kuhani peke yake? Kwa nini amekuwa mchungaji peke yake? Mimi nimewekwa kuwa mchungaji nikufundishe, nikusimamie wewe. Sasa unataka na wewe tena kunisimamia mimi? Ndivyo ilivyokuwa kwamba Bwana alimchagua Haruni na wale Walawi, ndio ile fimbo ilikuwa ushuhuda wao. Maana mle ndani ya sanduku kulikuwa kuna fimbo 12 ziliwekwa ili Mungu aliwaambia fimbo itakayoota, itakayechipuka ndio huyo Mungu amemchagua. Kwa ile fimbo ilikuwa ina majina. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamechunga wanyama? Kuna fimbo za wachungaji kule porini, huwa wakikata miti fulani huwa anaandika, anachuna kwa majina, sawa? Ndivyo kwamba kila fimbo waliandika majina. Haleluya.
Amen.
Majina ya zile kabila 12. Sasa kabila Lawi kuna fimbo iliandikwa Lawi. Kabila Lawi ambapo ndiko alipotoka nani? Haruni. Sasa ile fimbo ikachipuka. Ilipochipuka sasa katika kabila ya Lawi nani sasa atakuwa kuhani? Ndio Mungu akasema ni Haruni. Ndio Haruni wakamtawaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kule ndani kuliko kuna ile sanduku hakuna mtu aliyekuwa anaingia. Alikuwa anaingia kuhani mkuu kwa mwaka mara moja. Kuhani wa Israeli. Kulikuwa kuna makuhani, yani kila kabila ilikuwa na makuhani. Na kila kabila ilikuwa na kuhani mkuu ambaye ndiye ana zamu ya kuingia patakatifu. Kila siku anaingia mtu huyu. Kila siku. Yaani ukiingia leo maana yake unatulia mpaka mwaka upite. Wewe pengine mwaka mwingine, maana kwa mwaka anaingia mara moja tu. Hezekia akamwingiza Mfilisti kule. Sikiliza. Kwa nini hakumuua yule Mfilisti? Kosa sio la yule. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kosa ni la wewe.
Amen.
Eti wewe unashirikiana na mpagani, alafu dhambi ikiingia unasema shetani alinifanyaje? Kweli alikupitia? Kwani ulikuwa wewe ukufundishwa shetani kazi yake ni kushawishi?
Uongo.
Wewe hujafundishwa. Biblia inasema mpingeni naye atakufanyaje?
Shetani.
Unajua kumpinga? Kumpinga maana unatumia nini?
Nguvu.
Nguvu, akili, ufahamu wako wote, akili yako yote na moyo wako, maana yake imani yako yote, kumpinga ndio atakukimbia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Eti unamchekelea meno wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi na kuichekelea. Dhambi sio kuichekelea wewe. Na ndio maana kuta shetani hapendi muwe na maombi. Anajua mkiwa na maombi mtampinga, mtamlalua, mtamuharibu, mtavunja kazi zake, mtaziangamiza. Ndio maana anakufanya uwe bize. Siku ya ibada sema mbona mbali, mimi nikakeshe usiku mimi, wakati Bwana Yesu alikesha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu akukesha?
Alikesha.
Sasa wewe ni nani usikeshe? Haleluya.
Amen.
Hakusema Bwana Yesu mbele ya wanafunzi, kesheni muombe, msiingie wapi?
Amen. Majaribuni.
Kwa hiyo maana mkesha, na ndio maana kama hujui kuomba basi uje, maana wakati mwingine unaogopa kuomba, sijui nifanye mazoezi hapa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata huyu Nikodemo aliona mchana wataniona watu, bora niende usiku. Hata na usiku tena unaogopa tena, wakati usiku ndio maana kufanyaje? Mahali pa kuomba, kujifunza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza na niwaambie ukweli, kama wewe ni mwombaji utakuwa na nguvu za kiimani. Kuna watu wanaomba, yaani wewe naomba, mchungaji, niongezee nguvu, niongezee, niombee niwe na nguvu ya imani. Hakuna maombi ya kuongezewa imani.
Amen.
Hayapo hayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala hakuna maombi ya kuacha dhambi.
Amen.
Dhambi haiondolewi kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Dhambi haiondolewi kwa nini?
Maombi.
Dhambi inaondolewa kwa kukufundisha na wewe kutambua na kufanyaje? Na kuiacha.
Kutubu.
Dhambi haiondoki kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uwe mwizi, uwe mlevi, uwe mwongo, uwe muuaji, na naomba niombewe. Unafundishwa madhara ya uuaji, ndio mwenyewe ukatae. Lakini kama labda liko pepo linakutumikisha kwenye ulevi, ndio lile pepo litafanyaje? Litatoka. Sio pepo linaombewa bwana, pepo liombewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi haiombewi. Petro aliwaambia tutende tu. Biblia inasema waliposikia ikachoma mioyo yao, wakasema tutendeni ndugu zetu. Petro aliwaambia muombewe?
Hapana.
Aliwaambiaje? Tubuni. Kutubu maana yake nini?
Kuacha.
Ni kuacha kile ulichokifanya, yaani kukijutia kwamba umefanya vibaya, kwamba sasa unajitambua kwamba hiki kitaniletea madhara. Ndio sasa wewe unakitubia, maana yake kwamba kuanzia sasa najutia makosa yangu, kuanzia leo sitakifanya tena. Halafu ndipo sasa unapoenda kubatizwa sasa, umenielewa? Unaenda kupata nini? Unaona sasa kwamba ile dhambi iliyoingia kutokana na ile kosa lile, sasa Mungu anakupa neema ya kwenda kufanyaje? Kukuondoa kwa sababu umetubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali waliombewa kuacha dhambi, bali walifundishwa. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na wewe mwenyewe, ndio maana ya maombi.
Amen.
Nasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako kwamba hivi Bwana, mimi kwa kweli nimeokoka, lakini sasa kweli mimi nakuabudu, kweli mimi nakutumikia, lakini kuna tabia hii hapa natamani kuiacha, nashindwa. Haleluya.
Amen.
Sawa? Nashindwa. Sasa unaingia kwenye maombi, unafunga, unamwambia Bwana, najitabisha Bwana, leo sitakula, leo sitakunywa, nataka hii roho ya uzinzi iliyoning'ang'ania, kwa sababu ni kwamba hivi unaweza ukaombewa, akili yako bado inataka. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu nampenda kwa moyo.
Kwa akili.
Zote.
Kazi ya akili ni nini? Kazi ya akili ni nini? Kupambanua nini? Sasa je, wewe hujui ubaya wa hicho? Si ndio? Ndio maana nakwambia kwamba hivi kweli kutaka nataka, lakini kufanya jema, dhambi iko wapi? Nani aliyeileta dhambi? Nani anataka aiondoe? Ni wewe mwenyewe. Kuiondoa maana yake ni kuikataa, ni kuichukia kwamba hii inanitesa. Wewe usipoichukia mwenyewe, usipoikataa mwenyewe, ili Mungu atakuja kukuondolea? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Sasa mawili, kama ile dhambi, maana dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Si unajua uasi? Nani anayeasi? Kati ya wewe na dhambi anayeasi ni nani?
Mimi.
Ndio wewe unaasi, na Biblia inasemaje? Kuasi kwake mtu, Zaburi 36:1. Kuasi kwake mtu anasema moyoni kwake hakuna Mungu, kwake hakuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo mlango wa dhambi kuingia ni wewe, kwa sababu kwako hakuna hofu ya nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na hofu ya Mungu itaingia, kwa sababu utakuwa na akili ya kupambanua, kujua hii kwa Mungu anachukia dhambi na anaita mtu, dhambi anaileta mtu.
Amen.
Haya, kwenye maombi Mungu ataingia ndani yako akuombee wewe.
Na hapana.
Eh? Nani mwenye haja kati ya wewe na Mungu? Nani mwenye haja? Maana Mungu ndio mwenye chakula, Mungu ndio mwenye maji, wewe ndio mwenye kiu, wewe ndio mwenye njaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana wana wa Israeli daima walikuwa wanaanguka mbele za Mungu, daima walikuwa wanaanguka. Kwa nini? Kwa nini? Samuel, kwa nini walikuwa wanaanguka mara kwa mara? Wana wa Israeli. Eh? Eh? Kwa nini wanaanguka? Walikuwa wanatembea katika agano la imani ya Ibrahim, sio wao. Sio wao walimwamini Bwana. Haleluya. Ndio maana wao sasa walipewa sheria.
Amen.
Ibrahim alipewa sheria. Ibrahim alitembea na Mungu kwa nini? Kwa hiyo kwamba Mungu alifanya agano la Ibrahim juu ya kizazi chake, sawa? Sasa Mungu alipokwenda kuwakomboa Waisraeli, aliwakomboa kupitia agano la nani? La Ibrahim. Na ndio maana wa uzao huo au hicho kizazi si hicho cha nne hakikumjua Bwana kwa sababu hawakuwahi kujua Mungu alivyo kujua jinsi Ibrahim alivyotembea na Mungu. Na ndio maana Mungu akawapa nini? Sheria. Upende usipende. Unataka sheria, unataka imani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa imani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa imani, kwa nini walianguka kila mara? Ni kwa sababu, haleluya.
Amen.
Angalia Ebrania. Tafuta kitabu cha Ebrania nikuonyeshe. Kitabu cha Ebrania sura ya 4.
Amen.
Ebrania sura ya 4, umesikia? Wewe umeiona? Eh?
Amen.
Tumeiona?
Amen.
Haya. Mstari wa kwanza wa pili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Yaani mtu ambaye asiyedumu katika hayo anayofundishwa, mtu asiyedumu katika hayo Anayoelekezwa. Maana ukikosa katika hiyo neema, ukikosa katika hilo neno la Mungu, ukikosa utaingia. Sasa mstari wa pili anaambia, maana ni kweli sisi nasi, yaani sisi wa Kristo, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Haleluya.
Amen.
Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao wanani? Wayahudi wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Ndio maana kwamba hivi kama unafundishwa, manake lengo lake ni kusikia. Na kama unasikia, je, hicho unachokisikia unakiamini? Umeelewa hapo?
Amen.
Hata hicho unachokisikia kama unakiamini, hata ile imani sasa itokana na hayo unayosikia ndio yatafanya kazi maishani mwako. Haleluya.
Amen.
Ndio kitu ambacho Waisraeli walikuwa wanasikia, lakini walikuwa hawana imani naye. Nani anayepokea ndani ya kanisa? Nani anayepokea katika Mungu? Maana mambo ya Mungu ni katika mtu ambaye anayeamini. Mtu asiyeamini hawezi kupokea, na mtu asiyeamini hawezi kuwa mwombaji, hawezi kuwa mhubiri, hawezi kuwa mchungaji, hawezi kuwa akajitenga na dhambi. Maana yale anayosikia sasa anayaleta kwenye maisha yake, anagundua kumbe hapa ni kosa. Sasa wewe unasikia ndiyo, lakini kwamba hauna imani ya hilo neno kwamba yanayosema kuwa ni kweli. Kwa hiyo unaweza ukasikia ndiyo, lakini yanaingilia huku na kutokea wapi?
Natoka kwingine.
Ndio makanisani upo.
Amen.
Inawezekana ndivyo huko hapa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ngoja nikuulize. Hivi shetani anaileta dhambi? Eh? Shetani anaileta dhambi?
Hapana.
Shetani anafanya nini?
Anashawishi.
Unaona? Unaona Andrew?
Amina.
Shetani anafanyaje?
Anashawishi.
Sasa wewe ukishawishika, yani kukubaliana na hayo anayekushawishi, ndio dhambi inafanyaje?
Amina. Inayo.
Inaingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Iliingia ulimwenguni, si ndio? Kwa kosa la nani? Aya, dhambi iliingiaje sasa pale?
Kushawishiwa.
Je, asingeenda? Je, angemkataa? Biblia inasemaje?
Asinge asinge.
Inasemaje? Mtiini, mtiini Mungu.
Bwana. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtiini Mungu, mpingeni. Kwa hiyo kinachosababisha mtu ashinde kumpinga shetani, haleluya, ni kwa sababu hamtii nani? Kama unamtii Mungu utampinga shetani. Haleluya.
Amen.
Ndio kazi yake. Kama unamtii Mungu, kazi ya shetani sasa anakuja kukushawishi ili wewe ufanye kosa ili Mungu akukatae, halafu yeye aje akukumbatie.
Amen.
Lakini kama unamtii Mungu, haleluya.
Amen.
Sasa je, unamtii Mungu dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, mwezi mmoja, wiki moja, mwaka mmoja, miaka miwili, siku zote unatakiwa mtii Mungu.
Hapana. Hapana. Zote.
Na siku hizo zote unapomtii Mungu, na ndipo shetani anafanyaje?
Anakukimbia.
Ndio anakukimbia. Lakini yupo kila siku, kazi yake ni kukushawishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila siku yupo, sio kwamba yupo. Yupo kila siku. Yupo. Sasa ni wewe je, una akili ya Mungu? Ni wewe je, unamjua Mungu? Ni wewe je, una imani? Ni wewe je, unasikia? Au wewe ni sikio lililotoboka?
Amina.
Kwamba ukisikia ugeni hapo katikati pametobokea huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama unamtii Mungu kweli kabisa, shetani anakaa wapi?
Mbali.
Mbali kabisa kule. Ndio maana anaweza kushawishi kupitia mazingira. Kwa nini wanavaa vinguo vifupi? Kwa nini wanajichubua?
Kushawishi. Kushawishi.
Kwa nini wanajiremba, wanajipamba?
Kushawishi.
Kutafuta nini?
Ziada. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe kama unasikia una neno, utampinga.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi ni wewe ndio unaileta.
Amina.
Kutokana na kushawishika, Biblia inasema kwa tamaa za macho, kwa tamaa za mwili na kwa sababu ya kiburi cha uzima.
Ya macho, ya mwili,
Kwani kufa nitakufa peke yangu? Si wengi Bwana. Kifo cha watu wengi Bwana ni kama harusi, lakini atakayeteseka ni wewe.
mwenyewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni kweli mtakufa wengi ndio, lakini kila mwenye nafsi atakutana na hukumu ya nani?
Amen. Amen. Ya Mungu. Amen.
Sasa jiulize wewe, unapenda kuteseka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba Waisraeli sababu kubwa walikuwepo wanafundishwa kweli maneno ya Mungu, lakini kwa sababu hawakuwa watu walioamini.
Amina.
Ni kama walikuwa yani unamfundisha mambo ya rohoni mtu ambaye bado yuko dhambini kule kule, atabadilika?
Amen. Habadiliki.
Hawezi kubadilika. Na wewe kama uko dhambini huko huwezi kubadilika.
Ngumu.
Ndio utalipinga neno. Mchungaji amezidi. Mbona hapa anasema hivi? Yaani unaitetea dhambi. Ukiona mtu anaitetea dhambi, anapinga maneno ya kwenye Biblia.
Amina.
Haleluya. Maana maandiko ya Mithali yanasema wengine wanalikasirikia neno la Mungu.
Amen. Amen.
Anayekasirika ni nani?
Shetani.
Dhambi iko wapi?
Dhambi ndani moyoni mwako.
Iko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwenye haki, aliye na kweli, aliye na Injili, aliye na imani, ana hofu.
Amina. Ataisikia.
Akisikia maneno ya Mungu anatubu, analia, anajuta, anaomba msamaha.
Amina.
Kumbe hili Mungu nilikuwa sijui, kumbe leo nimefundishwa na kushukuru Mungu, asante. Asante leo nimejua. Asante leo. Oh Mungu bariki sana mchungaji uliyemtumia katika ibada ya leo, katika mafundisho ya leo. Hakika leo nimefunguka akili. Hakika leo nimeelewa. Sasa wewe unatoka hapa, unatoka nje, wewe uko unamchifua mchungaji. Ndio. Ndio maana afadhali unapoondoka makanisa ni mengi. Hiyo ni dhambi ndani. Ndio inayopiga kelele. Tena si inapiga kelele, imepigwa, imeumizwa, imejeruhiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msumari umeingia wa nyundo la nyundo ya kilo ngapi?
Kilo 50.
Nyundo ya kilo 50. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa kuiharibu dhambi.
Amen.
Usiifiche dhambi, hutafanikiwa, hutabarikiwa, hutapata rehema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Hezekia hakuficha, alimwambia Bwana, hakika nisamehe, nimekosa, nisamehe Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Lakini pamoja na hayo, kumbuka Mungu, mema mangapi nimeyafanya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tuliitwa ili tuwe wema, tufanye mema.
Amina.
Utayapataje mema? Utayapata mema kwa kufundishwa, utapata mema kwa kusoma neno, utapata mema kuwa karibu na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Utapata mema ninyi wenyewe kwa wenyewe, kama mnaelekezana, kama mnaonyana, kama mnasaidiana.
Amina. Amen. Amen.
Sio wenyewe kwa wenyewe mnaangamizana, sio wenyewe kwa wenyewe mnagombana, sio wenyewe kwa wenyewe mnalaluana, sio wenyewe kwa wenyewe mnachukiana, sio wenyewe kwa wenyewe mnaumizana.
Amina. Amen.
Hapana, sisi ni ndugu.
Amen.
Haleluya. Mungu aliondoa roho ya chuki kwa ajili ya dhambi.
Amen.
Dhambi ndio inayoleta chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, dhambi ikikaa mbali na wewe, utampenda kila mmoja.
Amen.
Haleluya. Hamtahesabiana makosa, hamtahesabiana vidogo vidogo. Ukiona mtu anahesabu hesabu, ujue ndani yake na yeye ni mbaya zaidi.
Amen.
Hatutaki kuhesabiana hesabiana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi tunahitaji kusaidiana. Biblia inasema, onyaneni. Sasa wewe mpenda mwenzako anakuonya, wewe unamnunia, wewe unamkasirikia, wewe
Amina. Menuna.
Sasa kama mnapendana, si mtaonyana?
Amina.
Kama umonyi, maana yake huyo ni adui. Sisi sio maadui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.